Bwana, kwa majina naitwa Director Rango. Ya, ni mkazi wa Dar es Salaam. Ya, kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu nimefika salama Kigoma. Safari yetu japokuwa kulikuwa kuna mambo yametokea sio mazuri, ila tumefika salama, tunamshukuru sana Mungu. Pili, kitu cha kwanza kabisa nilikuwa na wishi siku moja nije nilijue Lake Tanganyika. Kwa mfano kama ninavyoiona hapa bwana, yani na enjoy sana kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinaniinspire nije nikione siku moja. Lakini kupitia Diamond Platnumz leo hii nimeweza kuliona ziwa Tanganyika. Tatu, naweza nikazungumzia swala la miaka 10 ya Diamond Platnumz. Nikiwa kama shabiki, nikiwa kama videographer, kama unavyoniona nimekuja na fans wa WCB fans. Mimi ni videographer wao. Pili, kitu cha ambacho tunaweza nikakizungumzia upande wa miaka 10 ya Diamond Platnumz. Bwana, sijui nilizungumziaje kwa sababu ni mtu ambaye ameinspire sana watu wengi. Pia mimi mwenyewe pia ni mmoja wapo kindakindaki. Yaani sijatoa hata nikichanjwa hapa. Bwana, naweza nikasema kwamba na damu pia ya Diamond Platnumz. Serious, ya nawaambia wananchi. Ya, naweza nikazungumzia kitu kingine ambacho naweza nikakisemea ni kwamba toka nimeanza kuwa naanza kufanya production. Production imeanza 2014 na watu ambao waliniinspire wametokea WCB. Ya, wametokea WCB, pia kuna watu wametokea nyumbani pia walikuwa wananiinspire. Kuna ndugu zangu hapo nyumbani, kuna naweza nikawataja hata kwa majina hata wale watatu. Kuna Dimondi, kuna Fezbalo, kuna Godi. Ni watu ambao nime inspire nao, nimeanza nao kitambo sana kwenye kazi, kwenye game la sanaa. Ya, kitu kingine ambacho naweza nikakizungumzia, naomba nirudi upande wa Kigoma kwa sababu nikisema nizungumzie nyumbani itakuwa sio nzuri sana. Naomba nizungumzie Kigoma. Jamani, Kigoma ni nzuri. Kigoma ni nzuri, karibuni Kigoma. Kama sisi tulivyokaribia, tumepokelewa vizuri. Ya, kitu kingine ambacho naweza kukizungumzia Kigoma bwana, kuna mandhari nzuri, kuna mazingira mazuri, kuna watu wazuri. Yaani nimekutana na makabila, kabila linaitwa Muha. Muha Wanyema. Wamenipokea vizuri mpaka nimeshangaa. Ya, naweza nikazungumzia kitu kingine jamani, baadaye ndo show yenyewe inafanyika ya bwana Simba Platnumz, ndo mtu ambaye katuleta hapa sisi, kwa sababu bila yeye nafikiri tusingefika hapa. Ya, tusingefika hapa. Kwa namshukuru sana bwana Simba kwa kutuleta hapa.
Okay. Na wewe kufika Kigoma ni mkoa wangapi wewe toka umezunguka na WCB kama photographer wao?
Da, nimezunguka mikoa mingi sana. Mikoa mingi nimezunguka pia, sio mikoa tu, na nchi za jirani nimezunguka. Kenya, Zambia, nimefika Bujumbura. Kwa ni nchi ambazo nimezunguka, ni nchi zilizozunguka East Africa zote nafikiri nimepita. Ya, nimezunguka. Ya. Na mikoa mingi nimezunguka, yaani ni mingi kusema nihitaji, da, ni mingi sana. Ya, mikoa na wilaya zake.
Labda unapata changamoto gani hasa pale unapokutana na umati mkubwa kama ule ambao ulimpokea Diamond Platnumz pale station? Yaani unapata changamoto gani katika kuchukua matukio yako?
Changamoto unayopata ni kubwa sana kwa sababu movement za watu zinakuwa hazipojapangiliwa, kwa sababu mtu anafanya anachokitaka yeye. Kwa maana kwamba unapokuwa una shoot unakuwa na point mtu umchukue tukio lake, unakuta mtu anapita mbele yake, kwa ile tukio unakuwa umeliharibu. Ila sema kwa sababu mimi nimeshakuwa mzoefu, najua nakuwa nachezaje vipi na watu. Kwa hiyo lazima nipate picha nzuri. Yeah.
Labda mtu mwingine angetamani afahamu wewe Instagram unatumia jina gani ama labda kuna ma website namna hiyo.
Yeah, Instagram natumia Director Rango. Ya, Facebook natumia Rango Breeze TZ. Ya, contacts WhatsApp number ni 0745 11 90 92, Director Rango. Ya, pia na YouTube channel yangu ni hiyo YouTube channel yangu ni TV ambayo nimeanzisha mimi pamoja na uongozi wangu ambao tumejoin pamoja, inaitwa Gwafoto. Pia kuna TV inaitwa In the Studio. Ni TV ambazo naziendesha na ninazisimamia. Ndio. Ndio.
Basi shukrani sana na karibu tena na tena Kigoma. Kama kutoka kuna neno la mwisho hivi labda utakuwa umesahau.
Da, neno la mwisho niseme nawashukuru sana wana Kigoma. Nawashukuru sana kwa sababu sijaamini kwa jinsi nilivyopokelewa. Da. Watu wamenipokea vizuri sana ambavyo sijatarajia.
Bosi Simba unamwambia neno gani?
Da. Bosi Simba, kama vijana wako Kama unavyomuona kijana wako wa karibu Lukamba, bwana, nipo kijana wako wa pili hapa, Director Rango. Lazima tuumize lazima tuumize.
sana mwanangu, Fresh mwanangu, au sio? Kizazi sana. Tumezungumza na director Rango, huyu ni photographer kabisa mzuri na anaweza kufanya kazi nzuri kabisa zile ambazo always umekuwa ukiziona zikihappen kwenye media tofauti tofauti za Wasafi. Basi naitwa Wajina, asante.